Utukufu. Yesu astahili heshima na
Utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Chap chap. Yesu astahili heshima na utukufu. Wastahili Bwana.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Wewe ni Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka,
Twainua mikono, tunakuabudu. Bwana, tunainama,
Tunainuka, twainua
mikono,
tunakuabudu,
tunainama,
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Bwana, twainua mikono, tunakuabudu wewe, tunainama,
Tunainama,
tunainuka,
Jaza mziki wa
twainua mikono,
Inua mikono, tunakuabudu. Yesu astahili
heshima,
Yelele. Yesu astahili Heshima na utukufu.
heshima na utukufu.
Yesu astahili Heshima na
Heshima na utukufu. Tunainama,
Inama, tunainuka, twainua mikono, Tunakuabudu.
tunakuabudu Yesu. Kwa ibada hii
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tukisema tunainama,
Tunainama,
tunainuka,
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
twainua mikono, tukisema Yesu. Soft.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu Wastahili Bwana.
You are worthy, Lord.
Heshima na adhama na kupa Elohimu.
Glory and honor I give you.
Pokea utukufu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Receive all Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu ketie mahali pa juu na kuabudu na kutukuza Bwana.
Our God who seated above the throne. I worship you and I glorify you.
Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, fanya njia,
The Lord of hosts, Prince of Peace, make a way, Lord.
fanya njia,
Make a way, Lord.
fanya njia, fanya njia,
Make a way, Lord. Make a way, Lord.
fanya njia.
Make a way, Lord.
Umesema katika Zaburi,
You have said in the book of Psalms
njia za kutoka mautini
that the ways of coming out of death, they are with Jehovah.
zina Jehova. Njia za kutoka mautini zina Jehova,
The ways of coming out of death, they are with you, Jehovah.
zina Jehova,
They are with you, Jehovah.
zina Jehova, zina Jehova.
They are with you, Jehovah. They are with you, Jehovah.
Njia za kutoka mautini zina jina Jehova, zina Jehova.
The ways of coming out of death, they are with you, Jehovah. They are with you, Jehovah.
Wasairi Adonai, zina Jehova.
You are worthy, Adonai. They are with Jehovah.
Njia za kutoka mautini,
The ways of coming out of death, the ways of coming out of death, they are with you, Jehovah.
njia za kutoka mautini zina wewe Jehova. Njia za kutoka mautini, mfalme wa amani, pokea utukufu.
The ways of coming out of death, Prince of Peace, receive all the glory.
Njoo kwa watu wako.
Come to your people.
Ibada hii isiwe ya kawaida, isifanane na ibada iliyopita ya wiki jana, isifanane na ibada iliyopita Jumapili, isifanane na ibada iliyopita.
This service, let it not be an ordinary service. Let it not look like the service, like the services that have passed. This last week's service, let it not look like the services that have passed on Sunday. Let it not look like the service that just passed.
Mungu anafanya njia.
The Lord is making a way.
Tunapoanza na andiko la Zaburi
As we are starting with the scripture in the book of Psalms, Psalm 68, verse 20.
68 mstari wa 20, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa,
Our God to us, it is the God who delivers us.
na njia za kutoka mautini
And the ways of coming out of death, they are with Jehovah.
zina Jehova. Weka ilikuwa na version mbili. Njia Mungu kwetu, ile Mungu kwetu
Our God
ni Mungu wa kuokoa,
is a God who saves.
na njia za kutoka mautini
From the sovereign Lord comes escape from death.
zina Jehova.
The Bible says in the book of Psalm 68 verse 20, our God is a God who saves. From the sovereign Lord comes escape from death.
Njia za kutoka mautini.
That the ways to escape from death,
Watu wana Mungu.
people have God.
Huyu mtu wa Mungu anaongea vitu vizito sana, ya kwamba Mungu kwetu sisi, siko wale, kwetu ni Mungu anayeokoa.
This servant of the Lord is speaking very deep words that our God to us, not to those people, but to us, He's a God who saves.
Jambo la pili, njia za kutoka mautini
The second thing, that the ways to escape from death, they are with Jehovah.
zina Jehova. Yaani anamjua Mungu kwa mambo zaidi ya moja,
He says that he knows the Lord. He knows the Lord in more than two ways and two things.
zaidi ya moja,
In more than two ways.
zaidi ya njia moja,
In more than two ways.
zaidi ya njia moja.
In more than two ways.
Amesema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu anayeokoa.
He has said this, that our God to us is a God who saves. He's a God who saves.
Ina maana kuna Mungu lakini hawezi okoa.
It means that there is God, but he cannot save us.
Kuna Mungu lakini si wao, ni wa wale.
That there is a God, but not their God. Is a God of them.
Kuna Mungu lakini si wangu, ni wa wale.
There is a God, but not my God. Is a God of them, but my God, He's a God who saves.
Lakini Mungu wangu anaokoa, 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 anaokoa kutoka kwa matatizo, kutoka kwa hatari, kutoka kwa magonjwa,
He's a God who saves. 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 Saves people out of trouble. He saves people out of tribulation. He saves people out of
dhambi, kutoka kwa shida, anaokoa kutoka kwa mitego, kutoka kwa hatari.
Saves people out of sin. Saves people out of trouble. He saves people. He saves people out of trouble. He saves people out of trouble.
Mungu anaokoa, anaokoa, na kwake zipo njia za watu kutoka kwenye mauti.
Our God saves us. He saves us. And to him, there is a way of people to come out of death.
Kuna njia za kutoka mautini.
There is a way to escape out of death.
Ina maana kwa yule Mungu mwingine
Means that in the other God, there is also a way.
pia kuna njia. Hiyo makelele, soft music, soft. Kwa ile mwingine kuna Mungu, lakini si Mungu aliye na njia ya kutoa watu kwa mauti.
It means that in the other God there is God, but he is not God. A God that has a way take people out of death.
Njia za kutoka mautini, njia za kutoka mautini.
The ways to take people out of death. A way of coming out of death.
Mauti ni nini?
What is death?
Mauti ni kifo.
Death is something when you die.
Kuna kifo cha magonjwa, kuna kifo cha uchumi,
There is a death out of sicknesses. There is a death out of your finances, out of your bad economy.
uchumi economy. Kuna kifo cha uchumi,
There is a death that comes out of your economy.
kuna kifo cha magonjwa,
There is a death that comes out of sicknesses.
kuna kifo cha ndoa,
And there is a death of your marriage.
kuna kifo cha uchumba, kuna kifo cha maono, kuna kifo cha ndoto nzuri.
There is a death out of your courtship. A death that has been caused by your vision dying. A death of good dreams.
Ndoto nzuri zimekufa, lakini zipo njia ambazo zinaweza inua hiyo ndoto nzuri itoke ndani ya mauti.
A good dream that they have died. But they are ways that they can take you and uplift that good dream and to come out of that death, that good marriage, to come out of death, that business of yours, come out of death, that good work of yours, come out of death, that good business of yours, come out of death, that good ministry of yours, come out of death.
Hiyo ndoa nzuri itoke ndani ya mauti. Haya, hiyo biashara yako itoke ndani ya mauti. Hiyo kazi nzuri itoke ndani ya mauti. Hiyo biashara nzuri itoke ndani ya mauti. Hiyo huduma nzuri itoke ndani ya mauti. Kuna njia, kuna njia hazina mwingine, zina Jehova, zina Jehova mwenye majina mazuri, majina yenye nguvu, majina yanayookoa, majina yanayoponya, majina yanayokomboa, majina yanayobadilisha, majina ya heshima, majina ya Jehova.
There is a way. There is a way. They do not have any other people. They are with Jehovah. They are with Jehovah. The one who has good names. The ones who have names with power. The one who has names that delivers. The one who has names that saves. The one who has names who delivers. The name that changes situation. The name that has honor. Names of Jehovah.
Natangaza leo, afanye njia, afanye njia, afanye njia, afanye njia, afanye njia katika jina la Yesu.
I am declaring today that may he make a way. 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 In the mighty name of Jesus.
Wastahili Mesaya,
You are worthy, Messiah.
heshima na utukufu na kupa.
Glory and honor I give unto you.
Wewe ni Mungu.
You are God.
Njia za kutoka mautini,
The ways of coming out of death.
njia ya kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe.
The first way is Jesus Christ himself.
Akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
And he said, I am the way, the truth, and life.
Hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu.
There is no one who goes to the Father through going to me.
Kila aendaye kwa Baba lazima apitie kwangu.
Whoever who goes to the Father must pass through me.
Nani amekuwa njia kwa waimbaji?
Who has become that way to the singer, the way they have sung.
Vile wameimba, yani imagine mtu anaimba analia, si kwamba amejaa matatizo, hapana, moyo umejaa uungu, mwili umeshindwa kustahimili utukufu wa Mungu, mawazo yamejaa utukufu na uwepo wa Bwana, na hapo tunashindwa kujizuia.
Just imagine somebody sings and cries. It's not that they are in trouble. No. It is the heart. The heart is full of King glory. The body has just been able to glorify the Lord. The mind are full of the glory and the presence of the Lord. And there is where we cannot take up.
Inabidi machozi yatafsiri mawazo, yatafsiri moyo, yatafsiri mwili,
And that's why tears come. Thoughts come out of our eyes. They may understand the mind. They understand the body.
yatafsiri mwili,
That they may reveal the body.
yatafsiri mawazo katika jina la Yesu.
That they may understand the mind. In the mighty name of Jesus.
Mungu afanye njia,
May the Lord make a way.
Mungu afanye njia, Mungu afanye njia.
May the Lord make a Way. May the Lord make a way.
Mungu afanye njia.
May the Lord make a way.
Watu wanaenda kwa bangi, maana kuna njia ya kumpeleka kwa bangi,
People are going to take bhang because there is a way. There is a way to take them there to the bank.
na ile bangi inamwambia asipoivuta hatakuwa mjasiri,
And the bhang that they smoke, it tells them that when you don't smoke, you will not be courageous.
hatakuwa mjasiri, atakosa ujasiri.
You will not be a courageous person. You are going to not have no courage.
Asipovuta bangi hatakuwa na nguvu ya kufanya kazi.
When you don't smoke bhang, you will not have strength. The strength to do work.
Hiyo ni njia ya uendawazimu,
That is a way of the madness.
ni njia ya kuwa mwendawazimu,
It is a way to make somebody mad.
njia ya kuwa mwendawazimu.
It is a way to become a mad person.
Akili ya mtu
At the mind of somebody,
inapotea kupitia bangi.
it goes away. Through bhang, smoking bhang, people are fighting their parents.
Watu wanapiga wazazi kupitia bangi.
Through smoking bhang, the children go to school, they burn their schools.
Watoto wa shule wanachoma shule kupitia bangi.
Through bhang, smoking bhang, the men are they killing their wives.
Wanaume wanaua wake zao kupitia bangi.
Through smoking bhang, children, they are insulting their parents.
Watoto wanatukana wazazi kupitia bangi.
Through smoking bhang, are the parents, they are killing their children.
Wazazi wanaua watoto wao kupitia bangi.
Through smoking bhang, people, they are insulting each other.
Watu wanatukanana, wanadharauliana kupitia bangi.
They are despising each other. Through smoking bhang, people are losing honor.
Watu wanapoteza heshima kupitia bangi.
Through smoking bhang, people are walking naked without clothes.
Wanatembea uchi bila manguo kupitia bangi.
Through smoking bhang, people are
Watu wanapoteza ufahamu.
losing their mind.
Ni njia, lakini sio njia ya kuokoa, sio njia ya uzima.
That is a way, but that is not a way of delivering and saving. That is not a way of the life.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli.
Jesus told them, I am the way and the truth.
Ina maana zipo si za kweli,
It means that there are ways that are not of truth, but there are ways that are of truth.
lakini zipo za kweli. Zipo si za kweli, ni za uongo.
It means that there are ways that are full of lies, a way that are not of truth, but they are way of misleading people.
Zipo si za kweli, ni za kupotea. Lakini Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
But Jesus, He is the way and the truth and the life.
Yaani ana uzima, ana ukweli.
It means he has life in him. He has the truth in him.
Yesu akasema, mkijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Jesus said, when you know the truth, and that truth shall set you free.
Leo ijue njia.
Today, I know that just not the way.
Watu wanaamini ukitaka usishikwe na ukimwi,
People are believing that when you do not want to have HIV and AIDS, use condom and use Salama condom.
tumia kondom, tena ya salama kondom. Ni njia, lakini ni ya mauti.
That is a way, but is a way of death.
Kondomu zinapasuka,
Condom just burst.
kondomu zinapasuka,
The condom always burst.
kondomu zinapasuka.
The condoms always burst.
Kuna watu wamepata na ukimwi wakiwa wanatumia kondomu.
There are people who have gotten HIV and AIDS because they were using condoms.
Kuna watu wamepata mimba wakiwa wanatumia kondomu.
There are people who have gotten pregnant while they were using the condom.
Unaona ni njia ya kuzuia ukimwi,
You are seeing that that is the way of preventing HIV and AIDS.
lakini hiyo si kweli, si kweli, si kweli.
But that way, it is not the truth. It is not the good way. It is not the truth.
Na kwa taarifa nilionayo, yoyote anauza kondom, huyo
And the message that I have, anyone that is selling condom, that person
ni sponsor wa dhambi.
is sponsoring sin.
Huyo anaunga mkono dhambi.
That person is just suspect is committing to the sin.
Sponsor wa dhambi, anasapoti dhambi.
It is sponsoring sin. It is supporting the sin because
Maana kadi, yellow card ndani ya uchezaji wa mpira ama kwa uwanja
the yellow card, when people are playing football or in at the field,
ni onyo la kwanza unapokea.
it is a sign and a warning that it is for the first warning that you receive, that you have been given with the referee.
Warning ya kwanza unapokea, unapewa na referee. Red card Ni kumaanisha umevuka mipaka, lazima utoke nje.
And the red card, It means that you have crossed the boundary. You must get out of the field.
Na timu yako wachezaji wanapungua,
And your team, the players, they are going to reduce in number because you have played wrongly.
maana umecheza vibaya. Kwa hivyo HIV
So, HIV and AIDS,
kwa sababu ya tendo la ndoa
because of people doing sexual intercourse, it is a red card that
ni red card ambayo ni zaidi ya uwanjani, maana wale wachezaji kuna mechi kadhaa zile anakosa, hatacheza mpaka siku ziishe,
it is more than the one that is being given because those players, they are certain matches that the one that are going to meet, they are not going to play if you're given a red card until the days are over.
kulingana na sheria
According to the rules and laws, the rules and laws of the field, of the sport,
ya michezo sport, kulingana na sheria ya michezo.
because of the laws and rules, the rules of the sports, when the referee gives you a red, when they are over the day, he can go back to the field and plays football.
If akipitisha hiyo, akizimaliza, anaweza rudi na akacheza. Lakini kwa Mungu
But to the Lord,
ukipata red card ya HIV, hakuna game utacheza ukiwa mzima tena.
when you have a red card with HIV, no game you're going to play. When you are alive, the grave is waiting for you.
Kaburi inakungoja, jehanamu inakungoja.
Hell is waiting for you.
Watu wanaweza toa kizazi
People can take out their womb.
wa kizazi,
They can take out their womb.
unaweza toa uterus,
You can take out your uterus.
unaweza toa tube zako, ama unaweza kuzifunga usizae.
You can take out your tubes. Or you can take away. You can block them that you may not bear children.
Lakini HIV unaweza ukazuia mimba, lakini HIV hautaizuia na chochote.
But HIV and AIDS, you can prevent pregnancy. But HIV and AIDS, you cannot prevent it. And whatever that the medicine of HIV, he is Jesus Christ.
Dawa ya HIV ni Yesu Kristo. Dawa ya HIV ni Mungu anayeokoa.
The medicine of HIV is Jesus, the one who saves.
Dawa ya ukimwi ni Mungu peke yake, Jehova, ambaye ana njia za kutoka mauti.
The medicine of HIV is Lord himself, Jehovah God, the one that he has the ways to save you from death.
Na njia ya kwanza tumeiona ni Yesu.
The first way we have seen is Jesus.
Tumeiona ni Yesu.
We have seen is Jesus Christ.
Tumeiona ni Yesu.
We have seen is Jesus.
Njia ya kwanza ni Yesu.
The first way is Jesus Christ.
Ya pili
The second way, it is to believe in him.
ni kumwamini. Maana unaweza mjua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kama hujamwamini na kumruhusu aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani yako, amiliki maisha yako, moto wa Mungu hiyo hautashinda.
Because you cannot Jesus, that Jesus is the Son of God. But if you have not believed in him and to accept him, that he may get into your life, that he may get into your life, that he may take over your life, the servant of the Lord, that way you're not going to be victorious.
Kumbuka ya kwamba
Remember that. The sin,
dhambi ni sumu, ni sumu ya maisha ya mwanadamu.
it is a poison. It is a poison. A poison of a life of a human being. A sin.
Dhambi ni sumu ya maisha ya mtu.
It is a poison of the life of somebody.
Dhambi ni sumu.
Sin is a poison.
Umempa Mungu nini?
What have you given unto the Lord?
Ulikuwa na boyfriend wa kwanza au kupata ukimwi?
You had the first boyfriend. You did not get HIV and AIDS.
Ulikuwa na girlfriend wa tatu,
You had the three girlfriends.
ulikuwa na girlfriend wa tatu haukupata ukimwi.
You had the third girlfriend. You did not get infected.
Ulikuwa na boyfriend wa saba au kupata ukimwi.
You had the seventh boyfriend. You did not get HIV and AIDS.
Ulitoa mimba ya kwanza, ukatoa mimba ya tatu, ukatoa mimba ya nne, haukukufa, haukupata ukimwi.
You aborted. You aborted the third pregnancy. You had abortion for the fourth time. You did not die. You did not get an HIV and AIDS.
Korona ikakuja, wengine wakaondoka, lakini ukabaki.
And Corona came. Other people died. But you are saved.
Ulimpa Mungu nini?
What did you give unto the Lord?
Alikupa nafasi.
He gave you a chance.
Maana Mungu ana mpango na wewe, ana mpango na wewe.
Because the Lord has a good plan for you. He has a plan with you.
Anasema katika Yeremia 29 mstari wa 11, nayajua mawazo ninaowazia ni mawazo mema, ya kuwapa matumaini siku zenu za mwisho.
He says in the book of Jeremiah, Jeremiah 29, verse 11, I know the plans that I have for you, plans to Prosper you, to give you hope to the future.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. So,
The Bible says in Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future.
naomba usiku wa leo
I am praying that tonight I am speaking to somebody.
ninaongea na mtu. Huenda kuna watu umeona wanaishi, wanasema wameokoka, lakini tabia zao vile unaziona unasema kama ni wokovu,
Maybe there are people that you've seen that are having good life. They are saying that they are saved, but they are happy. The way that you're seeing them, you're saying that if this is salvation, let it be.
wacha ukae, afadhali mimi ambaye sijaokoka.
It's better I am the way I am, the one that I am not saved.
Nataka kusema hivi, ndani ya bahari
I want to say this. In the sea, they are the fish, they are the crocodiles, they are the tortoise in there,
kuna samaki, kuna mamba, kuna kobe na kuna wadudu wengine tofauti,
and they are all kind of insects in there.
na hata kuna wanyama wakubwa sana ambao meli haiwezi pita mahali wanyama hawa wanakaa, maana wana uwezo wa kupindua meli na ikaanguka
And there are also animals in there. They are very big animals that the sheep cannot pass where the animals are living, because they have the power. They have the power to take down the sheep and to take down the sheep.
na watu wakafa, mizigo ikapotea na meli ikazama.
And people die. And the luggages are going low. And the sheep, and it drowns.
Wakaleta hasara ya aina tatu.
And they bring very bad loss.
Hasara tatu:
The third loss, the human beings and the properties of the human being and the sheep itself, the sheep that has carried the human being, and whatever that is inside the sheep, and it get lost.
wanadamu, mali za wanadamu na meli yenyewe iliyobeba wanadamu na chochote kimo ndani kikapotea. Sasa ndani ya makanisa kwaweza kuwa na watu kama hao, lakini sema hivi, Mungu anaweza ruhusu uone hayo kabla hujaokoka, ndiposa ukiokoka waonyeshe vile muokovu anafaa kukaa, vile muokovu anafaa kutembea.
Now, right now in the churches, there might be certain people like that. But let me say this. The Lord can allow that you may see what is happening before you get saved. So that when you get saved, you may show them the way a saved person is supposed to live. The way a saved person is supposed to walk in his way.
Sema amina, sema amina.
Shout amen. Shout amen.
Natangaza leo, Bwana amenituma niambie mtu anakuwazia mema, ana mawazo mema, mawazo mema, mawazo mema, si ya kupotea, si ya kukumaliza, si ya kukuua, si ya kukumaliza, ya kukuinua.
I am declaring today, the Lord has sent me that I should tell somebody, He is good. He has good plans for you. Good plans for you. He has good plans for you. Not to take you away, not to finish you, not to kill you, not to destroy you, but to uplift you.
Ana mawazo mema na maisha yako, ana mawazo mema.
He has good plans for you. Good plans for your life. He has good plans. It is possible.
Inawezekana watu wanawaza mabaya, inawezekana hata shetani mwenyewe anakuwazia mabaya, inawezekana hata babu yako anawaza mabaya, hata shangazi yako anawaza mabaya, hata rafiki yako anawaza mabaya, lakini Jehova anawaza mema, lakini Jehova anawaza mema, lakini Jehova anawaza kukuinua.
Maybe people are thinking bad of you. It is possible. Even the devil himself is thinking bad of you. It is possible. Even your grandfather is thinking bad of you. Even your auntie is thinking bad of you. Even your own friend is thinking bad of you. But Jehovah, He has good plans for you. But Jehovah is thinking good of you. But Jehovah is planning to uplift you. It is possible that even your neighbor, they are thinking bad of you.
Inawezekana hata jirani zako wanawaza mabaya, inawezekana
That it is possible.
prayer partner wako
Even your own prayer partner is thinking bad of you.
anawaza mabaya, ameanza kusema kama si maombi yake haungefanikiwa, lakini Mungu amesema anafanya njia.
He has started saying that if it's not of my prayer, you will not be prospered. But the Lord has said that He is making a way.
Ina maana kwamba kumbe yawezekana hata prayer partner ikafika wakati ukashangaa amekuacha, ukashangaa amegeuka, ukashangaa anakupiga vita.
It means that it might be possible. Even your prayer partner, it reaches a point you are wondering, he has left you. You wonder, they have changed. You wonder, they are fighting you.
Ni kwa sababu Bwana anaandaa njia, Bwana anaandaa njia, Bwana anaandaa njia.
It is because the Lord is preparing a way. The Lord is preparing a way. The Lord is preparing a way.
Wataona ukitokelezea, Wataona ukitokea.
They are going To see you coming out. They are going to see you appearing.
Wataona ukitokea.
They are going to see you coming.
Wataona ukitokea.
They are going to see you appearing.
Sema power.
Shout power!
Sema power.
Shout power!
Sema power.
Shout power!
Natangaza usiku wa leo, maandiko anasema watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba.
I am declaring tonight, the scripture is saying they will come in one way, but the Lord is going to scatter them in seven ways.
Natangaza leo, natangaza leo, wanatawanywa, wanatawanywa, watawanywe, watawanywe, watawanywe.
I am declaring today. I am declaring today. They are scattering. The Lord is scattering them. They are scattering. They are scattering. They are scattering.
Sema power
Shout power.
katika jina la Yesu. Hebu tusome Pastor Grace, Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 7.
Read for us, Pastor Agnes.
Biblia inasema Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako, kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Yes. Tokea kwa njia moja, watakimbia. Soma vizuri mtumishi wa Mungu.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndio,
Yes. The Bible,
kwa njia saba. Ina maana kwamba Mungu hana njia moja.
it means that the Lord does not have just one way.
Ndio maana nikasema njia ya kwanza ni Yesu Kristo, ya pili muamini,
And that's why I said the first way is Jesus Christ himself. The second way, just believe in him.
muamini, ya pili muamini,
Believe in him. The second way, believe in him.
muamini, muamini,
Just believe in him. Believe in him.
muamini.
Believe in him.
Wengine wanaamini salama kondom,
People are believing in Salama condom.
si tunamwamini Bwana.
We are believing in Jesus Christ.
Wengine wanaamini kuweka hapa speed governor wasipate mimba.
Some people are believing to have a family planning that they may not get pregnant.
Wengine wanaamini wanaweka speed governor ya miaka 5,
Some are believing that they are putting a speed governor of 5-year family planning of 5 years.
inaitwa coil,
It's called a coil of 5 years, of 10 years that they're preventing to get pregnancy.
miaka 5, miaka 10, anazuia mimba, lakini amekosa njia
But they have lacked a way
ya kumzuia kwenda jehanamu.
to prevent them to go to hell.
Kweli ameweza, amefaulu.
Truly, they have overcome. They have overcome that.
Mwanaume anataka mtoto,
And that man wants a baby, but they are enough.
yeye ametosheka.
They want the parents, the in-laws, they want to have children.
Wazazi wa mume wake wanataka mtoto, lakini mama ameweka speed governor.
But the lady has a family planning.
Mwanaume hajui, ama mwanaume amemwambia weka speed governor.
The man does not know. Or the woman has told them, just have a family planning.
Hatuna shamba, hatuna pesa ya kusomesha watoto, lakini amesahau siku hii atakufa huyu mwanaume anayesema ana pesa ataoa na atazaa.
We do not have a land. We do not have money of taking our children to school. But they have forgotten that the day they are going to die, that man, the one that they not have, is going to marry and is going to have children.
Kama si ujinga na upumbavu ni nini?
If it's no foolishness, what is it?
Kama si ujinga na upumbavu ni nini?
If it's no foolishness, what is it?
Siku ile atakufa mwanaume ataoa.
That day that man dies, that lady dies.
Siku ile mwanaume atakufa mwanamke ataolewa na atazaa na mwanaume mwingine.
The day the man dies, the woman is going to get and they're going to have children. They're going to have children with another man.
Kama si ujinga plus ujinga minus upumbavu.
If it's no foolishness, foolishness plus foolishness minus foolishness, what is it?
Biblia inasema hivi, Job, enyi wajinga,
The Bible says this. Happy are the ones who are foolish.
enyi wajinga, acheni ujinga mukaishi.
Happy are the ones who are stop foolishness that you may live.
Enyi wajinga, acheni ujinga muishi.
Are you foolish? Stop foolishness that you may live.
Ina maana kumbe kuna ujinga
It means there is a foolishness that kills people.
unaua watu na kuna ujinga huwezi ua watu.
And there is a kind of foolishness that cannot kill people.
Kuna upumbavu.
There is a foolishness.
Yesu alisema kulikuwa na wanawali 10.
Jesus said they were very brave. The ladies, the 10 virgins
Wanawali 10, watano wapumbavu,
are the one, the five that were blessed, and the five that had wisdom.
watano wenye hekima. Walienda kungojea bwana harusi.
They went to wait for the groom.
Watano wakabeba mafuta zaidi,
And the five ones carried the paraffin.
mafuta zaidi.
They carried more oil.
Walipobeba mafuta zaidi, wale wapumbavu Wakabeba kidogo, mafuta yakaisha, kukawa na giza.
When they carried their oil, the Ones, and they carried very little oil, and the oil got over, and there was darkness during the night, and the groom appeared.
Usiku wa manane bwana harusi akatokea. Watu, ile njia hauruhusiwi kutembea gizani, unaruhusiwa kutembea na mwangaza.
That way, that the way that one to walk in darkness, you are allowed to only walk in light.
Wapumbavu wakashindwa kuenda kwa sababu taa zao haziwaki.
Are the foolish, and they did not go because their lights had gone off.
Wapumbavu wakakwama, hawakuenda kuona bwana harusi.
And the foolish virgins, they were stuck. They did not go and see the bridegroom.
Wenye hekima walienda, maana taa zinawaka, maana njia wanaiona, wanaona njia.
And the ones who were brave, they went because their lights were lighting, because the way, they could see the way. They were able to see the way. I am declaring, may the Lord give you a way.
Natangaza, wanakupa njia, wanakupatia taa, uone njia njema.
May the Lord give you a light, that you may see a good way.
Tusome Methali mlango wa 9 mstari wa 6.
Read for us in the book of Proverbs chapter 9 verse 6.
Mtumishi wa Mungu, Mungu anafanya njia. Ambia mtu Mungu anafanya njia.
Tell somebody the Lord is making a way.
Wale tumo kanisani, hebu gusa mtu,
The ones who are in church, just touch somebody, tell them.
gusa mwenzako, touch yourself, touch your neighbor, touch your neighbor, mwambie touch your neighbor.
Touch your neighbor, touch your neighbor, touch your neighbor, touch your neighbor, tell them the Lord is making. Touch your neighbor.
Touch your neighbor,
Touch your neighbor. Mshike jirani.
touch your neighbor, touch your neighbor.
Mshike jirani. Mshike jirani.
Again, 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 again.
Tena, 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 tena.
Hebu tusome.
Read for us, Pastor.
Methali mlango wa 9 mstari wa 6. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi mkaende katika njia ya ufahamu.
Sikia wajinga.
Listen, you foolish people.
Hebu soma. Yes.
The Bible says in Proverbs 9:6, leave your simple ways and you will live.
Yes.
Walk in the way of insight.
Enyi wajinga, acheni ujinga, muishi
You foolish people, just leave your foolishness that you may live.
mkaenende katika njia ya ufahamu.
That you may live. Live in a way of insight.
Ina maana kuna njia zina ufahamu.
It means that there are way that do not have insight in it.
Nilienda mahali kwingine,
I went in a certain area and one mama, he was a witch doctor.
mama mmoja alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mchawi, witchcraft.
He was a witch. He was a witchcraft.
Huyu mama akachukua damu,
And that mama, it took blood.
akachukua damu ya mke wa kijana wake,
That mama took some blood. A blood from the wife of her son.
damu ya mke wa kijana wake,
A blood from the wife of her son.
akaweka kwa nyumba ya nyasi
And he kept it over the rooftop.
pale wanapikia.
Over the rooftop where they cook.
Moshi ukienda unaenda unapitia kwa hiyo damu.
When smokes come out from the fire, it goes straight to that blood.
Yaani akamwambia
It means, and he told her,
anamsaidia maana anazaa haraka haraka.
they are helping her because it's giving birth like daily.
Ni kama kusema anamfanyia family planning, kupanga uzazi.
It's just insane that they are having a family planning for, they are planning her.
Huyo mama hakuwaipata mtoto
And that mama had never gotten a child.
mpaka nyumba ikaanguka.
Up to the day that house went down.
Wakati anafanywa deliverance, ndio ile roho ikasema tulichukua damu kupitia mama mkwe
When we were doing deliverance and that spirit spoke, we took her blood through the mother-in-law
tukaweka pale
and we kept it at the rooftop
ya kwamba apange uzazi.
that we may have a family planning for her.
Kumbe ilikuwa ni kumfunga.
But we were bounding her.
Lakini leo tunaachilia.
But today, we are releasing her.
Kumbuka aliyefanya alikufa.
Remember the one that did that died.
Wakasema tunaachilia, huyu atazaa.
They said we are delivering her, that she's going to give birth.
Muda si muda
Just in a minute, that mama got pregnant and she gave birth.
akapokea mimba akazaa. Mama mwingine miaka 11 bila mtoto tangu aolewe.
A certain lady for over 11 years without a child since the day she got married.
Lakini sikia,
But listen to this.
mama mkwe kumbe alifunga huyu msichana
The mother-in-law, the last, they bounded that lady that I may never give birth.
asiwahi zaa, akaacha huyu mwanaume kwa sababu hazai.
And he left that man because he does not give children.
Mwanaume pia akamuacha, akaolewa mwingine.
And the man left her and they married another person.
Yule naye ameolewa kwake,
And the lady that was married to her, this man that has married her, he is the Last born in the family.
huyu kijana amemuoa, ndiye kitinda mimba. Mama na mpango kumwachia uchawi,
That mama has a plan that he may just give her the witchcraft, that he may inherit the witchcraft.
amwachie kijana atumie.
They want to use it.
Lakini sikia, kijana alikuwa ameokoka.
But listen to this. And that man was saved.
Kwenye maombi, wakati ameoa, kwenye maombi,
And in true prayers, while he just got married, in prayers,
mama akapigwa.
that mama was beaten.
Mama alipopigwa akapelekwa hospitalini, akawa mgonjwa, hali mahututi.
When that mama was beaten, he was taken to the hospital. He became very sick. He became very sick in a critical condition.
Mungu akaruhusu, akarudisha ufahamu, akasema niitieni kijana wangu fulani, mwite akuje.
And the Lord allowed. And he brought back his... And he said, call me my son, call me my son. Just call him to come.
Akaitwa akaja hospitalini.
And the man was called and came to the hospital.
Alivyokuja hospitalini akasema, mwanangu nisamehe, mimi ndiye nimefanya mke wako apate mtoto.
When he came to the hospital, and he said, my child, forgive me. I am the one that I have done that your wife will never get it.
Nataka uone kitu hapo.
I want you to see something here.
Shida si yule mama tu.
The problem, it's not just that mama.
Shida kwanza imeanza na msichana.
The problem, it has started with the lady.
Mume wa kwanza mama mkwe alikuwa mchawi.
And the first husband, the mother-in-law was a witch doctor.
Mume wa pili mama mkwe ni mchawi.
The second husband, and also the mother-in-law was a witch.
Aliacha yule akidhania ndio maana hawazai.
And they left that husband thinking that it's because they are not giving birth.
Na mwanaume pia aliacha msichana akiwa ajui shida ni mama yake.
And the man also left that lady that they did not know that the problem was the mother.
Lakini angalia, ameolewa ndoa ya pili, yule naye pia ni mchawi, ana mpango kupeana huyu kupitia maombi.
But look at this. They are married in the second marriage. And also that man, he's also a witch. And they are planning to inherit that witchcraft through prayers.
Mama akasema, mwanangu, nimekufungua, nimekufungua.
That mama said, my child, I have delivered you. I have released you.
Alivyosema nimekufungua, wiki haikuisha, akiwa hospitalini akapona, akarudi nyumbani.
When he said, I have released you, a week did not end. While he was in the hospital, she was healed. And she went back home.
Mkaza mwana
And that daughter-in-law, I got pregnant.
akapata ujauzito, akazaa mtoto anaitwa Emmanuel.
And he gave birth to a child. And that child is called Emmanuel.
Baada ya miaka 11 amezaa mtoto wa kwanza
After 11 years, he has given birth to firstborn.
anaitwa Emmanuel.
As firstborn that is called Emmanuel.
Nini kimemsaidia?
What has helped this person?
Mwanaume alijua njia ya kweli ya kutoka mautini, mauti ya utasa, mauti ya kukosa watoto ni Yesu Kristo, ni Mungu wa mbinguni.
That the man knew that the way of the truth, the way to escape from death, the death of barrenness, the death of lacking children, is Jesus Christ. It is the Lord of heaven.
Akamtegemea, na hapa amesema, enyi wajinga, acheni ujinga.
He depended on him. Here he has said, you foolish man, leave your simple ways.
Huyu ni Mungu anasema.
This is the Lord that is saying.
Wapendwa, maandiko anasema zipo njia zionekanazo nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mbele za Mungu ni njia za mauti.
Brethren, the Bible is saying that there are ways that seem to be good ways before the eyes of man, but before the Lord, they are ways of death.
Njia za mauti.
They are the ways of death.
Sio kila njia inaweza kupeleka kwa mema.
They are not all the ways that can take you to good waiting.
Sikia, ndio maana madaktari wanasema tumia chumvi kidogo, maana chumvi itakuletea pressure.
Listen, that's why the doctors are saying, use a little bit of salt, because salt, it will bring pressure to your life.
Unajifanya bingwa,
You are a big man. You have boasted that you're a big man.
umejifanya bingwa wa chumvi. Wekelea kabisa, weka hata ikiwezekana weka nusu kilo kwa mboga.
You eat, you consume a lot of salt. Even if it's possible, just put a half a kilo.
One day, siku moja, wakati moja utakumbuka ushauri wa daktari.
One day, at just a moment, you are going to remember the prescription of the doctor.
Wanasema chumvi nyingi inayo shida ya magoti, lakini wewe unasema haina ladha, si tamu.
They are saying that a lot of salt, it brings problem with your knees. But you always say, it does not have a good taste. It's not tasty.
Aya, tafuta ladha, tafuta ladha, tafuta ladha, tafuta ladha.
I just look for a good test. Just look for a good test. Look for a good test. Look for a good test.
Hiyo njia pale inakupeleka.
That way where, and they said, just use a little bit of sugar.
Wakasema tumia sukari kidogo, umerudi Masai na asali.
You've become a Maasai. You're Maasai.
Weka hata robo kilo kwa kikombe,
Just put a lot of sugar. You put a lot of sugar.
kwota,
You put a quarter of sugar.
weka robo kilo,
You put a quarter of sugar.
weka ndani, kunywa.
Put it in. Drink a lot of sugar.
Siku moja Utajua hata Masai wakati mwingine analiaga.
One day, You will know even the Maasai, sometimes they cry.
Analiaga machozi.
They cry tears.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Methali, pasa tusomee. Methali 14 mstari 12.
Pastor, read for us Proverbs 14:12.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Yes. Iko njia ionekanayo njia ya nini?
There is a way that appears to be right, that appears to be in the eyes of, not in the eyes of the Lord.
Ya sawa machoni pa mtu, si machoni pa Mungu. Kwa hivyo kuna njia aina nyingi.
There are so many kinds of ways.
Kuna njia za watu na kuna njia ya mtu.
There are ways of people, and there is a way of a person.
Njia ya watu
The ways of people,
ni njia ambayo watu wanafanya kitendo kwa group.
there are ways that people are doing something in a group.
Wanafanya kitendo kwa grupu
They do something in a group.
kama watu 5, kama watu 10, kama watu 20, kama watu 7.
Even more than 5, maybe 10 people, maybe 20 people, maybe 7 people.
Na kuna njia ya mtu binafsi.
And there are ways of a person himself.
Mtu binafsi.
A person himself.
Hakuna sigara inanunuliwa na watu wawili.
There is no a cigarette that is bought with two people.
Sigara hununuliwa na mtu mmoja
A cigarette is always bought by one person
na inavutwa na watu wengi.
and is smoked by a lot of people.
Hiyo sigara ni njia ya kukupeleka kwa ugonjwa wa TB.
That cigarette, it is a way to take you to have a diseases of tuberculosis,
Ugonjwa wa TB.
that you may get infected with tuberculosis.
Hiyo sigara ni ugonjwa unakupeleka kwa njia.
That cigarette, it is a disease. It is taking you to a way.
Hiyo sigara ni njia inakupeleka kwa kansa ya mapafu.
That cigarette, it is a way. It is taking you to a cancer. You get cancer of your lungs.
Kansa ya mapafu.
A cancer, you're infected with cancer.
Kansa ya mapafu, lungs.
A cancer, your lungs are infected with cancer.
Unaona ni njia. Unasema usipovuta sigara,
You're saying that if I don't smoke cigarette, I don't feel hot.
sisikii joto. Sisikii joto.
I don't feel hot.
Nataka joto.
I want some hotness.
Nasikia baridi.
I feel very cold.
Mapepo ya babu yako yanataka kuota jiko.
The demons from your forefather, they want to feel what?
Mapepo ya kansa yanataka jiko.
The demons of cancer, they want a jiko.
Sio jiko la okoa.
Not a jiko of Okoa, but there's a jiko of Okoa.
Kuna jiko la okoa. Sio hiyo.
Not that one jiko Okoa.
Linaitwa sigara.
It's called cigarette.
Kuna jiko okoa.
Is there a jiko Okoa?
Unaweza kunitafutia hapo jiko okoa?
Can you display for us a jiko Okoa?
Jiko okoa inapika githeri, inapika chapati, inapika chochote unataka kupika.
Jiko Okoa cooks githeri. It cooks chapati. It cooks whatever that you want to cook.
Lakini jiko sigara, jiko sigara inapika mapafu, inapika koo, inapika maini, inaumba magonjwa.
But a jiko called cigarette, a jiko called cigarette, it cooks your lungs. It cooks your throat. It cooks your liver. It creates diseases.
Hiyo ni njia, ni nzuri kwa mtu, maana si kila mtu anavuta sigara.
That is a way. It is a good way that seems to be good in a person. But the cigarette of somebody who is smoking cigarette.
Watu wengi leo wanakula sima na supu,
So many people today, they eat ugali and stew.
hakuna meno.
There is no, they don't have teeth.
Meno alienda Somalia, hakuna meno, meno ameenda Somalia kwa sababu ya miraa.
Their tooth went broke out long time. Their tooth broke long time because of chewing cats.
Sema alienda Somalia, yakitoka Somalia yatapitia Sudan,
They went to Somalia. When it comes from Somalia, they will pass to Sudan.
yakifika Rwanda, kufika Uganda, yarudi Kenya, umerudi kibogoyo.
When it reaches Rwanda, when it reaches Uganda, they come back to Kenya. You don't have your teeth.
Watu wakicheka unacheka.
When people laugh, you don't laugh back.
Jikoko
That is Jikokoa.
njia.
A way
Wakati unakaa na mume wa mtu ni raha, sweetheart, baby carrier, baby sofa set, baby melon, baby avocado, baby tomato, majina yote.
when you are living with somebody's husband, it is very much okay. Ah, sweetheart, baby Kedia, baby sofa set, baby meloni, baby avocado, baby tomato, all sorts of names.
Lakini machozi ya huyo mwanamke, yale analia huyo mama, yale machozi analia, watoto wake wanavaa matambara, makalio yako wazi,
But the cries of that woman, the cries of that mama, the cries that that mama is, the children are dressing in tattered clothes. Their buttocks are open.
kinyasa ya shule imetoboka.
Their shorts are torn.
Wewe
You.
Sitting allowance iko sawa.
The sitting allowance is very much okay.
Iko sawa. Unajua sitting allowance?
Very much okay. Do you know the sitting allowance?
Unaijua?
Do you know it?
Unaijua?
Do you know it?
Iko sawa.
It is very much okay.
Ukisawa.
Very much okay.
Ukitembea ni kama watu wanacheza kama wanacheza Kiluya.
When you walk, it's as if people are dancing Luhya songs.
Asante kwa mtu mmoja anapiga makofi.
Thank you to that person who is clapping.
Hata kama wengine wapigi makofi, lakini najua kuna mtu ukitembea ni kama watu wanadansi.
Even if other people are not clapping. But I know when you walk, it's as if somebody is dancing.
Ni kama wanacheza Kiluya.
You are dancing Luhya songs.
Ni njia inaonekana nzuri, maana uko na smartphone,
It is a way that to be seen to be okay. Because you have a smartphone,
uko na high density ambaye amenunua.
you have a high density that that man has bought for you.
Ukitaka kunywa chai na maini, ukitaka kula samaki na chapati.
When you want to take tea with liver, when you want to take fish with a chapati.
Lakini siku moja
But one day,
kama hautavuna watoto uliozaa, Mungu atahakikisha watoto wako wamepitia,
if you're not going to have it, children that you're going to bear, the Lord will make sure your children will go through what you go, so that you may feel whatever that mama was going through,
ili uhisi kile huyu mama alikuwa na hisi, ili ukose usingizi vile alikuwa nakosa usingizi.
so that you may lack sleep the way that mama used to lack sleep.
Leo unaweza badilisha, unaweza badilisha.
Today, you can change. You can change that.
Nimetumwa.
I have been sent.
Hiyo hasira
That anger that you have,
ni jikokoa.
it is Jikokoa.
Ambia mtu weka chini jikokoa,
Tell somebody, put aside Jikokoa.
weka chini jikokoa.
Put aside Jikokoa.
Mguse wale mko ndani, mbona unaogopa mwenzako? Guse, mwambie weka chini jikokoa.
Touch your neighbor, touch your neighbor, tell them, put aside Jikokoa.
Wale mko nyuma, mwambie weka chini jikokoa, mwambie weka chini jikokoa.
Put aside Jikokoa.
Hiyo hasira ni jiko okoa ambaye inapika roho ya kujinyonga, inapika vidonda vya tumbo.
That anger issue, it is a Jikokoa that is cooking the spirit of killing yourself. It's cooking ulcers in your stomach.
Hiyo hasira inapika vidonda vya tumbo.
That anger issue you have, it is cooking ulcers in you.
Siku inakuja utaambiwa na daktari,
A day is coming. You'll be told by the doctor, don't take tomato, don't take beans, don't take oranges, don't take lemon,
usikule tomato, usikule maharage, usikule machungwa, usikule limao, usikunywe kahawa,
don't take coffee,
kwa sababu usikule sukuma,
don't take sukuma wiki,
kwa sababu ya hasira.
because of the anger issues you have.
Mhubiri, kitabu cha Mhubiri
The book of Ecclesiastes, verse 9.
mlango wa 9 mstari ule, wacha nikupatie.
Let me give you the word.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Leo nitapokea simu za watu.
Today I'm going to receive calls.
Ambia mtu Bwana anatengeneza njia.
Tell somebody the Lord is making a way.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mhubiri 7 mstari wake wa 9.
The book of Ecclesiastes, chapter 7, verse 9.
7:9, mtumishi wa Bwana tusome.
Mhubiri 7:9.
Ecclesiastes 7:9.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Rudia tena.
Mhubiri 7:9.
Yes.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa.
Soft. Yes. Ongeza volume.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Usifanye haraka kukasirika.
Do not be, the Bible says in the book of Ecclesiastes 7:9, do not be quickly provoked in your spirit, for anger resides in the lap of the fools.
Hasira inakaa kwa watu wapumbavu.
Anger resides in the lap of the fool.
Kuna hasira ya ukoo.
There is an anger, anger that comes from your family.
Kuna hasira ya jina ulilozaliwa.
There is the anger that comes from the name that you are named after.
Mtu huyu alikuwa na hasira.
That person was full of anger issues.
Kuna hasira ya kabila fulani,
There is a certain anger of a certain tribe that they have.
na kuna hasira
And there is an anger that you copying from somebody.
ya kuiga, na kuna hasira ya kichawi,
And there is an anger that comes from the witchcraft.
na kuna hasira
And there is an anger
ya kurogwa.
that you bewitched.
Sasa hebu jiulize, hasira ulionayo
Now ask yourself, the anger that you have,
ukifanya utafiti unaona inatoka wapi?
when you just do a very good research, where do you see it coming from?
Ni vizuri kama Mkristo,
It is good as a Christian, as a human being, sometimes it is good for you to do a very good research.
kama mwanadamu, wakati mwingine fanya utafiti, fanya utafiti mzuri,
Do a very good research, because
maana kuna mambo unaweza pitia
there are things that you might be going through.
umepokea kwa babu yako,
You have inherited it from your grandfather.
umepokea kwa nyanya,
You have inherited it from your grandmother.
umepokea kwa mjomba, umepokea kwa shangazi, umepokea kwa rafiki yako, umepokea kwa boyfriend,
You have inherited it from your uncle. You have inherited it from your auntie. You have inherited it from your friend. You have inherited it from your boyfriend.
umepokea kwa girlfriend.
You have inherited it from your girlfriend.
Nini kitakutoa?
What will take you out of that problem?
Njia, njia, njia.
It is the way. It is the way. It is the way.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Ukimwamini na kuokoka, atakutoa ndani, atakutoa, atakutoa.
When you believe in him and to be saved, he's going to take you out of the problem. He's going to take you out of the problem. He's going to take you out of the problem.
Natangaza atakutoa.
I declare he's going to take you out.
Hasira imefanya leo watu wengi hawana ndoa.
Anger has made people that today so many people do not have marriages.
Naweza ishi peke yangu,
I can live alone.
si lazima nikae chini ya sheria.
It's not a must for me to live under the laws.
Muulize wewe una yako ilitoka kwa nani?
Ask somebody, where did your anger come from?
Si lazima, naweza ishi peke yangu, bora nipate mtoto wangu, sina shida.
It's not a must. I can live alone. I may have a child. I don't have a problem.
Hasira, kumbe kuna roho ambayo imetumwa ijenge madhabahu ya kuto kuolewa, ijenge madhabahu ya divorce, divorce, separation, rejection.
Anger. But there's a that has been sent that it should build an altar. An altar of not getting married. An altar. An altar of divorce. An altar of divorce. An altar of divorce. An altar of rejection.
Ijenge ndani yako.
It may build an altar in you.
Wakati ukifika umri fulani,
When it reaches a certain age, that spirit,
ile roho, wale watoto wangekusaidia, heshima ungepata kwa watoto wako.
the children that were to help you, the respect that you are to get from your children, because the children of somebody, they made their parents to be honored.
Maana watoto wa mtu humfanya akaheshimika, watoto wa mtu humfanya akapata kibali.
Children from, they made people to have favor.
Ukishafika age fulani,
When you reach a certain age, that spirit, it gets into them.
ile roho inaingia ndani mwao. Tabia zile ulizokuwa nazo ulikuwa unawajengea madhabahu.
The habits that you had, are you are building an altar?
Wanatembea kwa ile roho, wanatembea kwa ile roho.
They are walking in that spirit. Are walking in that spirit.
Unatamani waolewe, wanasema mimi bora nizae,
Are you one you wish for them to be married? They said, it's better for me, it's good for me to have a child that I look for Kamau.
natafuta Kamau. Kamau akimzaa kuzaa na Kamau, nataka kuzaa na Msomali.
I want to give birth, I want to have a child with Kamau. I want to have a child with a Somali.
Akienda Somalia ataniachia mtoto.
When he goes to Somalia, he's going to leave a child for me.
Sina shida mimi, sina, staki joto.
I don't have a problem. I don't want troubles.
Siku moja
One day,
hautaamini.
you will not believe in your eyes.
Geuka mapema.
Just change your ways.
Maandiko anasema kitabu cha Yoeli, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, geukeni nitawasamehe.
The scripture says in the book of Joel, are you foolish? Stop your foolishness that you may live. Change your ways. I'm going to forgive you.
Geuka, mimi nitawasamehe.
Tarry, I am going to forgive you.
Yoeli
The book of Joel chapter 2, 23 up to 24.
2:23 mpaka 24.
Leo nitashika simu za watu.
Today, I am going to receive calls.
Yoeli 2:23 na 24. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye.
Kocha. Kocha. Sema mwana ya Sayuni furahi.
Declare, declares people of Zion, rejoice.
Sema mwana ya Sayuni furahi. Sema furahi.
Rejoice.
Mwambie furahi.
Tell somebody, rejoice.
Hebu mpatie 5 tena.
Give somebody a high five.
Mpatie 5.
Give them a high five.
Mpatie 5.
Give somebody a high five.
Mpatie 5.
Give them a high five.
Mpatie 10 tena.
Give somebody a high 10.
Soma pasa.
Read, Pastor.
Yoeli 2:23. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika. Na
Tuachie hapo.
Let us stop there.
Tukimbie mpaka Isaya.
Let us go to the book of Isaiah.
Tukimbie Isaya mtumishi wa Mungu
Let us go back to the book of Isaiah, servant of the Lord, very fast.
kwa haraka katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Nahisi Mungu akigusa mtu.
I feel the Lord touching somebody.
Mimi najua kuna mtu nimetuma kuzungumza naye.
I know that there is a person that I'm sent to speak with.
Amen.
Isaya 43.
The book of Isaiah 43.
43
43, the book of Isaiah 43, 19.
19.
Isaya 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Atafanya, anatenda jambo jipya.
See, the Lord is doing a new thing.
Soma hapo.
The Bible says in the book of Isaiah 43:19, see, I am doing a new thing.
Yes.
Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland.
Mungu anafanya jambo jipya, anatenda na atafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani.
The Lord is doing a new thing. The Lord is going to make a way in the wilderness and the streams of water in the wilderness, where people saw that there is no water, people left you.
Mahali waliona umekaukiwa, kuna watu walikuacha wakasema umeisha, lakini pale walikuacha hawatakupata hapo, hawatakupata pale walipokuachia.
They have said that you are but wherever they left you, they are never going to find you there. They are never going to find you there. Where they left you, the Lord is taking you somewhere.
Mungu anakupeleka mahali, Mungu anakupeleka mahali, Mungu anakupeleka mahali.
The Lord is taking you somewhere. The Lord is taking you somewhere.
Sema power.
Shout power.
Tazama, yani ona, angalia, angalia, nafanya njia.
See. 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 I am doing away.
Kwa nini Bwana anasema angalia?
Why is the Lord saying see?
Maana walikuangalia wakaona unyonge wako, wakaona udhaifu wako, wakaona unyonge, wakaona udhaifu, wakaona kasoro, wakaona ufai.
Because they looked at you and they saw your shortcoming, and they saw your shortcoming, and they saw your shortcoming, and they saw your weakness, they saw your weaknesses, and they saw you are not able.
Na Mungu ametangaza, ametumana tangazo, anafanya njia.
And the Lord has declared, He has sent an announcement. He is doing away.
Wataona kwa macho yao, wataona kikuinua, wataona kikubariki, wataona kikuponya, wataona kikukumbatia.
They are going to see with their own eyes. They are going to see the Lord uplifting you. They are going to see the Lord blessing you. They are going to see the Lord blessing you. They are going to see the Lord embracing you.
Sema power.
Shout power.
Kuja pastor, kwa haraka pastor, kuja.
Come, Pastor, very fast.
Kuna watu wanasalimiaga namna hii.
There are people who greet you like this.
Bana bana wanajifanya hata simu haina laini ndani.
Hey, praise the Lord. They are pretending. The phone does not have a SIM card in it.
Hakuna sim card ndani.
There is not a SIM card in it.
Haina laini ndani.
There's no SIM card.
Hello.
But they're pretending to be talking on a phone.
Mwakulomba.
Hey, Mwaklomba.
Mwakulomba. Maana Wameona siwe si ya kiwango chao, lakini niko na taarifa, Mungu ni Mungu wa kiwango chako.
Because they have seen you're not of their level. But I have a message. The Lord is a level, the Lord of your level.
Anatengeneza njia kulingana na vile wanakuchukulia, vile wanakuona, vile wanakuacha, vile wamekudharau, vile umekataliwa, vile umetengwa.
He is making a way according to the way according to the way they see, according to the way they are thinking, according to the way they despise you, according to the way they have taken you, according to the way they have the Lord has sent me to declare.
Bwana amenituma nitangaze.
I am declaring there is a way.
Ninatangaza kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia.
There is a way. There is a way. There is a way. There is a way.
Natangaza leo, mauti ya maono yako unatoka ndani.
I am declaring today the death of your vision. You are coming out of that.
Mauti ya biashara unatoka ndani.
The death of your business. You are coming out of it.
Mauti ya maombi unatoka ndani.
The death of your prayer. You are coming out of that.
Mauti ya kiroho unatoka ndani.
The death of you are coming out. You are coming out.
Unatoka ndani.
You are coming out.
Unatoka ndani.
You are coming out.
Unatoka ndani.
You are coming out.
Unatoka ndani. Nasema toka ndani.
I am saying coming out of come out of that.
Nasema toka ndani. Unatoka leo.
Come out of that place.
Sema power.
Shout power.
Watakusalimia namna hii.
They are going to greet you this way.
Habari ya masiku.
How are you?
Habari ya masiku.
How are you?
Habari ya kuku.
How are your chicken?
Habari ya mbuzi.
How are your gods?
Hujajua kuna kabila wakikusalimia
You've not known that there is a tribe when they greet you, they have to ask about your goats, about your cows.
mpaka akuulize mbuzi ni wazima, ng'ombe ni wazima, kuku ni wazima.
They'll ask about your cows. They'll ask about your chicken.
Unaelewa?
Do you understand?
Wanauliza chochote umefuga.
They're asking whatever that you're taking care of.
Mungu akiheshimisha mtu Pastor Agnes, watu wanaingiwaga tu na yani hata haujasema wakubariki wanakubariki.
When the Lord honors somebody, Pastor Agnes, people, you've not told people to bless you, but they will just bless you.
Chochote unafanya kinakuwa baraka.
Anything you do, it becomes a blessing.
Watakusalimia namna hii.
They are going to greet you like this.
Nilikuwa nikafikia ni women rep.
I thought she was a human rep.
Kumbe ni wewe. Nilikuwa nafikiri mama county.
Oh, it's you. I thought it was Mama County.
Kumbe ni Flora anapita.
But it's Frola who is passing.
Kumbe ni Joyce anapita.
It is Joyce who is passing.
Kumbe ni Nancy anapita.
It is Nancy passing.
Wanafikiria ni Mike Sonko,
They thought it's Mike Sonko, but it's Job who is passing.
kumbe ni Job anapita. Kumbe ni wanafikiria pengine ni anaitwa nani?
They are thinking that maybe is, who is this person?
Sakaja.
They are thinking that it's Sakaja, but it's not Sakaja, it's Job or it's Amos passing.
Kumbe si Sakaja, ni Job anapita. Ama ni Amo anapita, wanafikiri ni Sakaja. Mpaka wanasahau, wanasema mheshimiwa.
They are forgetting and they greet you with so much in so much honor.
Mkubwa. Wanacheka bila kupenda.
They are laughing without anyone telling them.
Ninaamuru watacheka cha lazima.
I am declaring they are going to laugh whether they like it.
Watacheka wenyewe.
They are going to laugh.
Watacheka wenyewe bila kuchekeshwa.
They are going to have a laugh without anyone.
Watacheka wenyewe.
They are going to laugh.
Natangaza leo, dunia inisikie, kuzimu inisikie, bahari inisikie.
I'm declaring today, the world hell to hear me, the sea to hear me.
Wanaachilia baraka yako, wanaachilia amani yako.
The Lord is releasing your blessing. They are releasing your peace.
Nimetumwa na Bwana.
I've been sent by the Lord.
Wanangu wa kiroho kokote waliko, wanangu wa kiroho, natangaza leo, kuna njia, kuna njia.
My spiritual sons and daughters, wherever they are, my spiritual sons and daughters, I'm declaring today, there is a way. There is a way.
Bwana amenituma nitangaze njia.
The Lord has sent me that I should declare way. He is making a way in the wilderness of somebody.
Anatengeneza njia katika jangwa la mtu. Desert. Kwenye jangwa la mtu,
In the desert.
kwenye jangwa la mtu.
In the desert, in your desert, I'm declaring today that way is coming in your desert.
Natangaza leo, njia ndiyo hiyo. Kwenye jangwa, mito ya maji, mito ya Roho Mtakatifu, mito ya maji, mito ya miujiza, mito ya baraka, mito ya uponyaji, mito ya deliverance, mito ya vipawa, mito ya pesa, mito, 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 mito ya maji.
The streams of water, the streams of Holy Spirit, the streams of water, the streams of miracles, the streams of blessing, the streams of healing, the streams of deliverance, the streams of gifts, the streams of money, the streams, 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 streams of water. I'm declaring today, the ones who despise you, the ones who took off the streams of water, the streams of water, the streams are carrying, the waters are carrying, the river is carrying every dirty thing.
Atangaza leo, waliokudharau, waliokuonea, mito ya maji, mito ya maji, mito inabeba, mito inabeba kila takataka, zinabebwa, zinabebwa, zinabebwa kila takataka za maneno yao, za fitina, takataka za masengenyo, takataka za madeni, takataka za kuonewa, zinabebwa.
They are being carried away. They are being carried away. Every dirty thing of their words, of their thing, every dirty thing of their backbiting, every dirty thing of their debt, every bad thing of to be unseen, they are being carried away.
Fire katika jina la Yesu.
Fire! In the mighty name of Jesus.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Appreciate the Lord with the hands of applause.
Nimetumwa nitangazie mtu.
I am sent to declare this to somebody.
Yawezekana mwezi wa tatu.
It may be that in the third month,
Mwezi wa tatu, March.
in March,
Mwezi wa tatu. Yawezekana umekuwa kwa jangwa.
it might be you are in a desert.
Ndani ya mwezi wa tatu.
In this March, the month March.
Ndani ya mwezi wa tatu.
In March.
Ndani ya mwezi wa tatu.
In March.
Kumekuwa na jangwa.
There is a desert that you've been having.
Jangwa la kukosa vitu fulani.
A desert of missing some things.
Jangwa la kukosa mambo mazuri.
A desert of lacking good, good things.
Jangwa la kung'ang'ana.
A desert of struggling.
Jangwa la kukosa maombi.
A desert of lacking prayers.
Jangwa la ndoto mbaya.
A desert of having bad dreams.
Jangwa la ahadi za uongo.
A desert of empty promises.
Ahadi za uongo.
Of pro-allies promises.
Mungu anafanya njia.
The Lord is making a way.
Mungu anatoa mito.
The Lord is putting streams, the streams of water, the streams of water.
Mito ya maji. Mito ya maji. Natangaza chemichemi.
I am declaring that
Mvua ya Bwana, mvua ya neema inyeshe watu, inyeshe juu yako.
the rain of the Lord, the rain of grace, that it may rain, that it may rain in your life.
Nalituma neno la Bwana.
I am sending the word of the Lord.
Nalituma neno la Bwana
I am sending the word of the Lord over the life of somebody.
juu ya mtu. Nalituma neno juu ya mtu.
I am sending the word over somebody.
Nalituma neno juu ya biashara.
I am sending the word over your business. I am sending the word.
Nalituma neno. Hili neno liwe na mikono, libebe hali yako, libebe maisha yako, libebe ndoa, libebe huduma.
This word, let it have hands, that it may carry your situation, that it may carry your life, that it may carry your marriage, that it may carry your ministry.
Nalituma neno liwe na kinywa, liwe na kinywa, lisome moyo wako, lisome moyo, lisome mawazo, lisome akili.
I am sending the word that it may have a mouth, that it may have a mouth, that it may read your heart, that it may read your heart, that it may read your mind, that it may meet your mind.
Nalituma neno liwe na miguu ya kutembea pale hungefika, ya kutembea pale hungeingia, ya kutembea pale hungefika, ya kupigana pale hungepigana.
I am sending the word that it may have the legs to walk where you have not reached, to walk where you could not get, to walk where you could not reach, to fight to wherever you cannot fight, he may fight.
Lipigane chochote kinapigana na wewe.
Anything that is fighting you, what I am sending you, what I am sending you, I go out to that mama, over that brother.
Neno nimekutuma, neno nimekutuma. Zuia huyo mama, zuia kijana huyo, nimekutuma neno.
I am sending you word.
Mtetee sasa, mtetee sasa, mtetee huyo, tetee huyo, pigania huyo, okoa huyo, komboa huyo, ponya huyo.
I fight for them now. Fight for them now. Fight for that person. Fight for that person. Fight for that person. Deliver that person. Deliver that person. Heal that person.
Na kutuma neno.
I am sending you word of the Lord.
Huyu aliye na mawazo anasema, mbona ni mimi?
This person who is full of strength, they are saying, why me?
Mbona ni kwetu?
Why is it in only in our place?
Mbona tu ni ndugu yangu?
Why is it only my brother?
Mbona tu ni dadangu?
Why is it only my sister?
Mbona tu ni shemeji yangu?
Why is it only my in-law?
Mbona tu ni binamu yangu?
Why is it only my cousin?
Mbona ni binamu yangu?
Why is it only my cousin?
Mbona rafiki yangu mpendwa?
Why is it my beloved friend?
Mbona ni rafiki yangu wa kipekee?
Why is it my only friend?
Rafiki yangu wa kipekee, rafiki yangu mzuri, the best friend.
My only friend. Oh, my very good friend. My best friend.
Natangaza leo hayo mawazo unajibiwa leo, unajibiwa.
I'm declaring today that what thought you are being answered today. You are being answered today.
Huyo ambaye ukishika pesa haikai kwa mikono, leo njia ndio hiyo.
This person that when you have, you get, it does not stay at your hand. Today, a way is coming.
Kuna watu pesa haiwezi pita 10,000,
Their money does not get over 10,000.
haiwezi pita 20,000,
It cannot get over 20,000.
haiwezi pita 30,000,
Cannot get over 30,000.
haiwezi pita 50,000, haiwezi pita 100,000,
It cannot go to 50,000. Cannot go over 100,000.
haiwezi pita 200,000,
It cannot go over 200,000.
haiwezi pita 500,000,
Cannot go over 500,000.
haiwezi pita milioni 1, haiwezi pita milioni 2.
It cannot go over 1 million. It cannot go over 2 million.
Hicho kizuizi kinaondoka leo.
That boundary, it is going today.
Hicho kizuizi tunaondoa,
The boundary, we are taking it out.
Away.
Tunaondoa, tunatoa hiyo, tunatoa hiyo, toa hiyo, toa hiyo katika jina la Yesu.
We are taking it away. We are taking that away. We are taking that away. Take it away. Take it away. In the mighty name of Jesus.
Niko tayari usiku wa leo kushika simu ya mtu.
I am ready tonight to receive somebody's call.
Isaya 43
The book of Isaiah 43,
45
Isaiah 45, Isaiah 45:13.
45:13.
Isaia 45 mstari wa 13. Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi.
Mungu, yes, utawasaidia bure,
You're going to help them freely.
utawasaidia bure.
You're going to help them without any charge.
Mungu anakuinua,
The Lord is raising you up.
anakuinua katika haki yake.
The Lord is raising you up in his righteousness.
Mungu anazinyosha njia zako zote.
The Lord is making your way straight.
Ina maana kwenye kila baraka iko na njia yake.
It means that in every blessing, they have their ways.
Ukitaka kuokoka lazima umwamini Yesu, umkubali na ukiri kwa kinywa chako.
When you want to get saved, you must believe in Jesus Christ and accept him, and you confess with your mouth.
Hiyo ndio njia pekee ya uzima wa milele.
That is the only way of the way of life.
Ukitaka kuwa na mali, ukitaka kuwa na pesa, lazima umwamini Mungu ya kwamba vile umeokoka ana uwezo wa kukubariki.
When you want to have good properties, when you want to have a lot of money, you have to believe in God that the way you have yourself, He can bless you.
Maana maandiko yanasemaje?
Because the Bible says in the book of Deuteronomy, the one who gives us strength to make wealth.
Kumbukumbu la Torati ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Ukitaka kuwa na pesa, mwamini Mungu ndiye mwenye pesa.
When you want to have money, believe in God. He's the one who has money.
Ukitaka kazi, mwamini Mungu ndiye mwenye kazi.
When you want to have a job, just believe in the Lord. He's the one who has a job.
Ukitaka kupona, amini jina la Yesu.
When you want to get healed, believe in the name of Jesus.
Maandiko anasema hakuna jina lingine ambalo tumepewa tuwezalo kuokolewa kwalo ila kwa jina la Yesu.
The Bible says that there is no other name that we have been given that we can be saved from except the name of Jesus.
Kwa hivyo naona hatukuombei kwa jina la Mwenyezi Mungu,
But you see here, we are not praying to you in the name of the Father.
tunakuombea kwa jina la Yesu.
We are praying for you in the name of Jesus.
Hilo jina limebeba uzima, hilo jina lina mamlaka, hilo jina linaponya, hilo jina linafungua, hilo jina linauweza.
It is the name that has carried life. That name has authority. That name, it heals. That name, it delivers people. That name, it has power.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Lazarus got up.
Lazaro aliamka, aliyekuwa amekufa.
The one who had died.
Lazaro akatembea, Lazaro akatembea.
Lazarus walked. Lazarus walked.
Natangaza leo kwa jina la Yesu, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
I'm declaring today, in the name of Jesus, arise again. Arise again. Arise again.
Sema power.
Shout power.
Roho Mtakatifu na kuabudu.
Holy Spirit, I worship you.
Nitanyosha njia zako zote.
I am going to make your way straight.
Kuna njia ya biashara
There are ways in your business,
na kuna njia ya ufugaji,
and there are ways of taking care of livestock.
kuna njia ya uchimbaji madini.
There are ways of mining minerals.
Kuchimba madini sio kama kuchimba viazi, si kama kuchimba mihogo,
Mining minerals. It's not like you mine potatoes. It's not the way you dig cassava.
si kama kuchimba
It's not like you're digging the trees.
miti. Hapana, madini yana njia.
No. The minerals have their way.
Kwenye kila baraka kuna njia ya kuolewa.
In every blessing, there is a way. A way of getting marriage.
Wewe ni msichana unakula kama nguruwe kwa barabara na avocado.
You are a lady. You eat like a pig. On the way, you are with avocado.
Mwanaume gani chizi huyo?
What kind of a man? A madman.
Kama kwa barabara unakula kama nguruwe,
If you can eat aimlessly on the road, what about when you're at home?
na kwa nyumba utakula kama fisi.
You're going to eat like the hyena.
Ni wale mwanaume akitoka, mwanaume ameenda,
There's the people when the man goes, when the man has just left,
unatumana maini nusu kilo
you send for liver at the butcher, You take tea.
na chai, Hapana chai.
Not chai, not tea.
Inaitwa chai.
It's tea.
Maziwa kilo moja, maziwa lita moja.
Milk, 1 kg, 1 liter of milk.
Maziwa lita moja inawekwa kikombe moja ya maji.
And then you put one cup of water.
Inaitwa chai.
It calls tea.
Sema chai.
Shout tea.
Hapana chai.
Not tea.
Wewe hujaolewa.
You are not married.
Unacheka ni kama mkebe wa gorogoro.
You just laugh aimlessly.
Pa pa pa.
You laugh loudly.
Ni kama mkebe wa maji. Jifunze hata kucheka.
Learn on how to laugh. Teach yourself.
Pa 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 pa.
You laugh.
Na unajua anacheka hivyo.
And you know they're laughing like that.
Viazi karai viko ndani.
There's karai can be seen.
Hapa kuna biskuti kando.
They have biscuits here. They have biscuits with them.
Hapa
And on the other side, they have mango.
akona maembe. Yote anakula.
They eat all of them.
Akicheka karibu na wewe, umenawa uso.
When they laugh, you wash your face.
Huyu amesema fire, amesema power.
You have shouted power.
Victoria. Sema amina.
Shout amen.
Wewe ni mama umeolewa.
You are a married mother.
Una manguo.
You have a lot of clothes.
Monday to Monday, January to January, madera,
Monday to Monday, January to January, you are dressed on deras, a t-shirt.
t-shirt ni kama mfuko wa kilo 100.
It's as if it's a 1 kg of pork.
Sasa umezaa katoto ni kadogo, hata uhitaji kuingiza mkono utoe Brookside.
You've given birth to children. You've just given birth to a child. You do not need to take out your breast.
Ukinama tu inachomoka yenyewe.
When you just bend, the breast comes out.
Mwanaume anaangalia,
And the man looks at you like this.
nilioa sogisogi ama nilioa mtu?
Did I marry a soldier or what kind of a woman did I marry?
Ni sogisogi nimeoa.
Is there a soldier that I married?
Sasa ndio mnaona wale wanawake ambao hawana wanaume, wengine wamerogwa wasiolewe, lakini Mungu aliwapatia neema ya kujitengeneza.
And that's why you see the women that are not married. Some of them are bewitched that do not marry. But the Lord gave them the grace to take care of themselves.
Akitembea ni kama ako ofisini.
When they walk, it's as if they're in the office.
Wewe unatembea ni kama anapima mashamba.
You walk as if you're measuring lands.
Kalimani wangu pia ni kama anapima mashamba. Ana nguo smart lakini havai.
They have very good clothes, but they are not dressing on them.
Perfume ziko mpaka za 10 bob.
They have even perfumes you can get at 10.
Marashi ziko za 10 bob.
There are perfumes that you can get at 10 shillings.
Lakini Obambara alikula jana.
But the obamla that they ate yesterday, the omena that they ate yesterday, when they pass somewhere, they are calling somebody, hey, is there any sardines?
Omena alilisha mtoto supu jana. Akipita mahali, hey, hey, hey. Omena iko? Mimi siuzagi omena. Hey, hey.
I do not sell sardines.
Mama, uko na omena roll ya Lodwar ama ya Kisumu?
Mama, do you have sardines from Lodwar or Kisumu?
Uko na omena ya Lodwar ama ya Kisumu?
Do you have sardines from Lodwar or Kisumu?
Kwa sababu harufu ya nini?
Because of the smell of the sardines.
Omena. Jiweke sawa mama.
Just dress yourself well.
Jiweke sawa hata kama uko. Si uvae smart wakati unaenda harusi.
Don't just dress smartly when you're going for an occasion.
Si uvae smart wakati unaenda chama.
Do not dress well when you're going for a merry-go-round, so that you may go to be given money.
Uende kupewa pesa. Si uvae smart siku ya matanga.
Do not dress well while you're going for a matanga.
Hiyo pia ni njia ya kupoteza ndoa.
That is a way of losing your marriage.
Jamaa anakutana.
You meet with a man, they are dressed on a high heel.
Kwanza amevaa high heel. Na kwake high heel zinavaliwa na komba mwiko.
And to their home, their high are dressed with the cockroach.
Zinaishi kwa nyumba. Mjusi kafiri ndio
Are the leaders passed on them?
mjusi kafiri ndio anapimaga miguu anatoka ndani.
The leaders, the lizards come out of the hills.
Wewe na yeye na t-shirt yako ya yellow ama ya orange.
And you, with your yellow t-shirt or with your orange t-shirt,
Hiyo pia ni njia.
that is a way.
Yaani kama njia nyingine ndio hii.
Another way is this one.
Naomba unisikilize.
I want you to listen.
Wasichana wengi wale hamfanyi kazi nyumbani,
So many ladies that you do not work at home.
hampiki kwa nyumba, ndio mnafanya wanaume wanakula kwa hoteli.
You do not cook at your home. You're making the men that are eating in the hotel because you're used of watching.
Maana ulizoea remote. Remote ikichoka unaingia TikTok.
When the remote is tired, you go back to your phone and start talking.
Chakula inapikwa, inaletwa.
Our food is cooked, it's brought.
Simu inaisha moto, inaekelewa kwa chaja.
Your phone, the power gets over.
Siku hii utaolewa, sio chaja itaingia kwa jiko,
The day you're going to get married, it is not the charger that is going to cook.
sio smartphone itapika.
It's not your smartphone that is going to cook.
Jamaa ataanza kula kwa hoteli,
The man will start eating at the hotels.
jamaa ataanza kula kwa mama yake mzazi, jamaa ataanza kula kwa ndugu yake.
The man will eat at their parents' home. The man will eat at their brother's home.
Ukipika chapati
When you cook chapati,
ni kama biskuti ile inaitwa namna gani?
it's as if it's a biscuit. What's the name of the biscuit?
Inaitwa
Manchi biscuit.
Manchi biscuit. Inavunjwa ka
It cracks when you break the chapati, it cracks.
shida.
The problem, you chose a way of being in WhatsApp.
Ulichagua njia ya kukaa WhatsApp.
You laugh, you make faces.
Hiyo mwisho
That is the only thing. At the end of it, you're losing your marriage.
unapoteza ndoa. Kumbuka,
Remember,
mume hakuoa TikTok,
the husband did not marry TikTok.
hakuoa Facebook,
The husband did not marry Facebook.
anakuoa wewe.
He is marrying you.
Wasichana wengi leo hata kupiga pasi ni shida, maana kama hujui kupiga hata skati yako,
So many ladies today, even to iron for the husband is a problem. Because if you do not know how to iron your own skirt, you're going to iron a trouser of your husband.
utapiga trouser mwanaume pasi itatoka laini 16.
It will have 16 lines on it.
Akivaa wanashindwa mbele ni wapi, nyuma ni wapi.
When they dress on the trouser, they are thinking of where is the front and where is the back.
Pastor, haleluya, haleluya.
Pastor, hallelujah.
Ubarikiwe sana mama.
Be blessed, mama.
Unafanya kazi kabisa.
You're doing a very good work.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Wasema ukiona vinaelea ilifanya nini?
They say when you see things are well prepared, just know there's somebody preparing it.
Wamemalizia. Wasichana wengi wanajua mitandao yote,
So many ladies know all the medias.
mpaka laini zile hazijatoka wanazijua,
Up to the lines that they are not out, they know about them.
lakini hajui pasi inawashwa vipi, inasimwa vipi.
But they do not know how an iron box works.
Ni sawa na mwenzako aliletewa samaki ikabidi aoshe na omo mani inanuka.
As a person who was brought, a fish was brought and he washed it with Omo.
Kwa hivyo chunga na wewe, usioshe watu matumbo na jiki.
So be very careful that you
Vitu naongea ni kweli ama si kweli?
am I speaking the truth?
Kuna watu leo nakwambia
There are people today, I am telling you the truth.
utasema nimeshiba, lakini si kwamba umeshiba.
You're saying that they are full, but they are not.
Unashindwa utaanzia wapi malizia wapi?
You're thinking, where will you start?
Njia.
Away.
Niruhusu nipokee simu za watu
Allow me to receive some calls.
katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Niruhusu nipokee simu za watu.
Allow me to receive some calls.
Nimefungua simu
I have switched on my phone
na pia ninafungua WhatsApp.
and I'm also switching on my WhatsApp.
Yeyote umebarikiwa na ujumbe huu
Anyone that you're blessed with this sermon, today I'm saying that I'm receiving calls.
leo, nimesema napokea simu. Isaia 55 mstari wake wa 7 na mstari wake wa 8.
The book of Isaiah 55 verse 7 and up to 8, verse 8.
Leo nataka niupokee simu za watu ambao wanaona wako jangwani,
Today I want to receive calls. The people that they sing that they're in the desert and they want the Lord to make a way in their life.
wanataka Mungu atengeneze njia kwa maisha yao. Niko hapo kwa sababu yako.
I am here because of them.
Na ikiwa hakuna,
And if there is no one,
nitashukuru kwa wale ambao
I will thank the Lord for the ones that they are in church.
wako kanisani. Nimeruhusu watu kupiga simu.
I have allowed people to make calls.
Isaia 55 mstari wake wa 7 na wa 8
The book of Isaiah 55, 7 to 8. It says
inasema hivi.
this
Inasema mstari wa 7,
in verse 7.
mtu mbaya, inasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Amrudie Bwana naye atamrehemu, Naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mtu mbaya aache njia yake,
The wicked person should forsake their ways.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake.
The Bible says in the book of Isaiah 55:7, let the wicked forsake their ways, and the unrighteous their thoughts. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them.
Amrudie Bwana
That he may return to the Lord,
naye atamrehemu.
and will have mercy on them.
Arejee kwa Mungu wetu.
And he will come to the Lord. He will return to the Lord, to the Lord that we are preaching about,
Huyu Mungu tunamhubiri, naye atamsamehe kabisa.
and will forgive them freely.
Neno kabisa ina maana mwanadamu hasamehi kabisa,
The word forever. It means that the human beings do not forgive, but our God forgives forever.
lakini Mungu anasamehe kabisa. Mungu anaitana, anasema njoo na makosa ulionayo, njoo na udhaifu ulionao,
The Lord is calling unto people. He's saying, come with the sin that you have. Come to me with the weakness that you have.
njoo na unyonge ulionao,
Come with me with the shortcomings that you have.
atakurehemu.
And he's going to show mercy unto you.
Anasema acha mawazo.
He says that leave your wicked ways.
Mstari wa 8 anasemaje?
Verse 8, what does it say?
Anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
The Bible says, Isaiah 55:8, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord.
Unaona kuna njia za watu
You see that there are ways of people and they are the ways of the Lord.
na kuna njia za Mungu. Kuna mawazo ya Mungu,
They are the thoughts of the Lord and they are thoughts of people.
kuna mawazo ya watu. Kuna tabia za Mungu,
And they are the habits of the Lord.
kuna tabia za watu.
They are the habits of people.
Tabia za watu na tabia za Mungu.
Habits. Habits of people. And the habits of the Lord.
Kuna barabara za watu, kuna barabara za Mungu.
They are the roads that the roads of people and the roads of the Lord.
Na kwenye barabara za Mungu tunakutana na mema,
And in the roads of the Lord, we are meeting with the good things.
tunakutana na ushindi, tunatetewa.
We are meeting with victory. We are being fought for.
Nimetumwa leo,
I've been sent today.
naona huyu amepiga simu nikiwa naongea,
Someone has just made a call.
watu wawili wamepiga.
Two people have just made a call.
Unaweza rudia kupiga tena before tuanze kuabudu Bwana.
You can call before we start worshiping the Lord.
Nataka kuongea na watu, nataka kutamkia anga ya mtu.
I want to speak to somebody's realm.
Mungu anaumba njia.
The Lord is creating a way.
Mwezi wa 4 unauendea, Mungu anaandaa mema.
In the fourth month that you're heading, the Lord is creating new.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4, yes, mwezi wa 4 ambao unauendea, mbele yako anaandaa mema katika jina la Yesu.
In the fourth month, in April that you're going, in April that you're going to, that we are going to, ahead of you is preparing good things in the mighty name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you.
Tunakuabudu Adonai,
We are worshiping you, Adonai.
wastahili Mesaya.
You are worthy, Messiah.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Tuliheshimu jina lako,
We are worshiping and glorifying your name.
iko juu ya majina yote.
Your name is above all other names.
Mwaka wa mvua ya neema, Mungu anafanya njia.
The year of the reign of grace. The Lord is making a way.
Ninangoja simu ya mtu.